Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 15, picha ni Alchemy of Souls. Usisahau kulike na kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Na episode ya 15 tunarudi nyuma kidogo ndani ya Songrim. Tunamwona Master Yeo akiwa bado kijana mdogo, anakuja mbio mbio kumwona master wake ambaye huyu ndiyo Master Lee. Master, ni mimi Yeom. Zimefika siku 100 tokea uanze maombi. Nadhani ni muda sasa kutoka nje. Anapoona kimya, anasogea karibu. Master. Lakini Master Lee bado yupo kimya. Anapomgusa hivi, mkono unajiachia. Master. Master. Yeomu anaangua kilio cha msiba, maana hii ni ishara Master Lee amepoteza maisha. Wakati huo upande wa pili kuna mtoto amepoteza maisha. Watu wamekusanyika wanahuzunika, baridi ndio imemuua huyu mtoto. Huku Master Yeo ameuandaa mwili wa Master Lee na sasa anauchoma. Anamuaga master wake kwa huzuni sana. Sasa huyu mtoto ghafla anaamka. Hawa wanapanga waandae msiba, wanashtuka mtoto ameamka. We mtoto, uko sawa? Mtoto ameamka, ana hasira ile mbaya, alafu anatoka mbio. Huku Master Yeo anataka sasa kuichoma ile fimbo ya Master Lee. Embu acha! Mzee anashangaa, huyu mtoto vipi tena? Dogo anasogea kwenye maiti inapochomwa. Umeniambia mimi niache? Hivi una akili kweli wewe? Yaani siamini, tayari umeshauchoma mwili wangu. Unamaanisha nini? Yaani ningechelewa kidogo tu tayari ungekuta umeichoma na fimbo yangu. Hivi wewe kwa nini unakuwa mjinga? Sasa anakumbuka huu mkongonto huwa anapigwa na Master Lee. Yaani Master Lee ndio huwa anapiga hii kichwa na fimbo kila siku. Kwa hiyo moja kwa moja akajua huyu ni master wake, yaani huyu ndio Master Lee amekuwa mtoto. We ni master, nimeitoa nafsi yangu kwenye mwili nijaribishe kama nimefika Wansu. Nilipojaribu kurudi na shangaa mwili wangu unaungua. Ndio nikaingia kwenye mwili wa huyu mtoto aliyekuwa amekufa, lakini nimechelewa. Unamaanisha Master Lee wewe ndio upo kwenye mwili wa huyu mtoto? Ndio, mimi ni master wako. Master Lee? Master, Master. Haya, hivi ndivyo ilivyokuwa mpaka Master Lee akahama mwili, na hapa ndipo tulipoishia, Master Lee akimwambia mfalme kwamba yeye ni mwizi wa nafsi. Upande wa pili, wale wahuni tayari wameuawa. Kila anayemjua Soi lazima majanga yamkute. Alafu anaulizwa kuna mwingine anayekujua? Anamkumbuka Seo, lakini anamezea tu, anasema hapana, hakuna mwingine. Basi wanaondoka, lakini Soi hapendi haya mauaji. Sasa wanapotoka ndio wanakutana na yule mzee Kim. Mzee anamsalimia Soi, hajui kwamba anajiingiza kwenye shida. Wewe ni Soi, si ndio? Umenifananisha. Binti anaondoka, hataki huyu mzee afe. Kwa hiyo anamwambia muuaji kwamba hatufahamiani, huyu anifahamu kabisa, lakini lazima ashughulikiwe. Mzee anarudi kumuua Mr. Kim. Binti anapofika anakuta tayari kazi imeisha. Anasema hakukuwa na haja ya kumuua huyu mzee, ni mzee kutoka kijiji cha Sari, alikuwa hanijui. Sari ndiko ulikokuwa unaishi? Nilienda kujificha ili nisikamatwe na wale wahuni. Hakuna mtu mwingine kutoka Sari anayeweza kukufahamu. Nilienda kujificha, sio kutengeneza marafiki. Alafu nilikuwa mwizi. Ni nini hicho? Pesa. Ukimuua mtu unatakiwa uchukue pesa. Haya, kazi imemalizika. Haitakiwi mtu yeyote anayemjua Soi abaki kuwa hai. Binti anasema hakutaka haya yatokee. Kiufupi hajapenda. Akiwa anatoka anawaza kuna haja ya kumuua Mudoki kweli. Wakati huo Mudoki naye ndo anafika hotelini. Anamuulizia yule mzee, anaelekezwa chumba chake kilipo, na anapoenda anapishana na Soi. Kwa kuwa Mudoki alikuwa ni kipofu, hawezi kumfahamu Soi. Kumbe Lady Yeoni naye yuko hapa. Si anakutana na Mudoki, anajaribu kuondoka haraka haraka, maana hii ni hoteli lakini pia ni gesti. Mudoki anamuwahi, anamuuliza, unafanya nini sehemu kama hii? Haikuhusu, haujaniona hapa. Lady Yeoni, au unacheza kamari? Nini? Kamari? Unanichukuliaje? Unaniona mimi ni muuni sana eh? Hamna, lakini tokea unisingizie siku ile nashindwa kabisa kukuamini. Hivi wewe kweli uchezi kamari wewe? Nimekuja kununua tiketi za maonyesho. Mjini zimeisha, ndio maana nimekuja hapa. Naona zipo mbili, si nenda na mama. Usimwambie mtu kwamba umeniona hapa, wasije kunifikiria vibaya, sawa? Sina uhakika kama nitakaa kimya. Si unajua mimi sio muongo kama wewe. Mtu akiniuliza sidhani kama nitasema uongo. Lakini nitajaribu niwezavyo kwa ajili yako. Mudoki anamfanyia makusudi kumtia pressure Yeon. Lakini Yeon anageuka hivi, anamuona baba mkwe. He, mbio kujificha. Anajiuliza baba mkwe anafanya nini hapa usiku wote huu?
Lakini hapa ndipo tulipoishia kwa upande wa Mudoki alipowekewa upanga shingoni na kuambiwa yeye ndiyo amemuua Mr. Kim. Sio mimi. Kwa nini umemuua? Kweli sio mimi, nimemkuta chini tayari ameshakufa. Sangho anasogea na kuangalia damu, anagundua mtu huyu amekufa muda kidogo, tena kachinjwa na mtaalamu kutumia upanga. Kweli tena sio mimi. Si unaona sina hata upanga. Park Jin anautoa upanga, lakini ghafla wanasikia kelele. Wanawahi haraka, wanakuta ni maiti za wale wahuni. Sangho anapoangalia vizuri, anasema muuaji ni mtu mmoja, ni mtaalamu wa upanga. Hawa ni wakina nani? Ni wahuni wameingia mjini juzi juzi tu. Je, hawa walikuja na Mr. Kim kutoka kijiji kinachoitwa Sari? Hapana, lakini juzi juzi tu hawa wahuni walimletea shida Mr. Kim. Walikuwa wanataka kujua binti tapeli kutoka Sari yuko wapi. Binti tapeli kutoka Sari au ni Mudoki? Kwani yuko wapi? Wanashangaa, Mudoki kapotea ghafla. Alikuwa nyuma yao sio muda mrefu. Amekimbia. Mudoki kakimbia, kaingia mtaani. Anajiuliza watu mbona wanakufa hivi? Alafu huyo binti kutoka Sari ndio mimi au sio mimi? Na je, Mudoki ambaye ndo mmiliki wa huu mwili alikuwa ni mtu wa namna gani? Anakumbuka Mr. Kim alimwambia na kumpa onyo kuhusu Soi. Swali ni kwamba Soi ni nani? Anakuja kwa Juol kuuliza, lakini Juol naye hajui sura ya Soi, ila kuna walinzi walimuona ile siku Soi alipokuja hapa kumtafuta Mudoki. Taarifa inakuja kwamba wale walinzi wawili hawajaja kazini. Juol anashangaa maana hawajawahi kukosa kazini. Lakini upande wa pili wale walinzi wapo huku wanaomba uhai wao usitolewe. Huyu mmoja akaona we nani afe kizembe, mbio. Huyu mwingine kachelewa kukimbia. Mfuate. Hiyo ndo kazi yako. Mtaalamu anaona dogo ameanza kunitumikisha tena, lakini anamfuata na Soi anamuuliza huyu mlinzi aliyebakia, unamfahamu Mudoki kutoka kijiji cha Sari? Ndio. Si ndio ulikuja kumtafuta siku ile? Kuna kitu nilikuwa nataka kumrudishia. Mudoki hayupo kwenye dangulo. Sasa hivi ni mfanyakazi wa Jang Family. Ni mfanyakazi? Ina maana ni kweli anaona. Alikudanganya na wewe pia. Alipokuja kwenye dangulo, alitudanganya na sisi pia, akajaribu kutoroka. Lakini Mudoki sio tapeli kama mimi. Inakuwaje anaona? Anarudi mzee mzima na panga lina damu. Mlinzi anapiga magoti anaomba sana, lakini Soi anasema umeshaona sura yangu, siwezi kukusaidia. Kwa hiyo anamwacha na mtaalamu anachinjwa. Anapotoka nje anawaza kuhusu Mudoki. Kama alikuwa anaona tokea zamani na anajifanya ni kipofu, ina maana alishaniona sura yangu. Kwa hiyo anaamua kwenda kumtembelea. Mudoki amemuua mtu. Taarifa zinafika kwa Madam Kim kwamba Mudoki amekutwa na maiti. Madam anashangaa, Mudoki amewezaje kumuua mtu na jinsi alivyo mdhaifu. Lakini Park Jin anasema anahisi Mudoki alishirikiana na mtu, yani kuna mtu alimsaidia. Unataka kusema unahisi anashirikiana na Jang Yuki? Hapana, Jang Yuki kwa sasa yupo na Master Lee nyumbani kwa mfalme. Afadhali. Lakini haiwezekani akawa ni Mudoki. Hana sababu ya kumuua mtu yoyote. Madam Kim, unamjua Mudoki kiasi gani? Unajua maisha yake aliyoishi kabla ya kuja hapa? Aliyeuawa ni mtu niliyemhoji jana kuhusu maisha ya Mudoki, na wahuni waliokuwa wanamtafuta nao wameuawa. Sasa hii inaleta mashaka, na kitendo cha Mudoki kukimbia ndio kimepelekea ionekane aidha anahusika au kuna jambo analificha, jambo ambalo ni siri kubwa. Mudoki na Juol wanakuja kuwaona wale walinzi, lakini wanapofika wanakuta tayari ni marehemu. Walinzi wote wawili wameuawa, na hii yote ni kazi ya mtu mmoja, Jinmu. Upande wa pili, mfalme anasema, ama kweli Wansu ni level kubwa sana. Mimi nilidhani uwezo wa nafsi wote ni wabaya, lakini wewe umejipatia maisha marefu kupitia Wansu. Sasa nimeelewa kwa nini watu walikuwa wanalipigania jiwe la barafu. Kila mtu alikuwa analitaka, ikaleta vita kubwa sana, ndio maana likafichwa. Sasa Master Lee, si umesema unaweza kuwajua wezi wa nafsi? Hebu angalia humu ndani. Vipi, kuna mwizi wa nafsi yoyote humu ndani? Kabla ya kujibu, ukimya unatawala. Kila mtu anasubiri aone namna Master Lee anafanya hichi kitu. Siwezi kuwajua kwa kuangalia tu bila kuionyesha alama ya bluu au kuchanganyikiwa. Hawana utofauti na watu wa kawaida. Sasa utawezaje kuwajua? Na wajua kupitia uoga. Uoga wa kukamatwa. Malikia tumbo joto, Master Lee sio poa. Na wafanya waogope. Unawajua kwa kuwaogopesha? Nisamehe kwa kukuangusha, lakini nimekuletea zawadi. Zawadi? Zawadi gani? Ni mbwa. Mbwa. Ni mbwa mzuri sana. Tayari yupo nje ya nyumba yako. Vipi mfalme, nimlete ndani? Si umesema ni zawadi yangu? Mleteni ndani. Jang Yuki, Nataka umlete huyo mbwa. Kama ukiweza kumleta humu ndani, nitakupa zawadi. Seo anashangaa na Yuki naye haelewi ana maana gani ukiweza kumleta. Si ni mbwa tu namchukua namleta. Malikia tumbo joto, leo ni leo, mambo yanaweza kuharibika. Yuki akiwa nje anawaza, au nikamchukue Mudoki tutoroke, lakini nikifanya hivyo kila mtu atagundua na sina uwezo wa kumlinda Mudoki. Sasa Master Lee ana mpango gani? Wakati huo kuna mfanyakazi ametoka mbio mbio, anaonekana na presha ile mbaya, anatembea kwa kujificha na mwisho anafika kwa Jinmu. Taarifa imefika kwamba kimenuka. Huku Yuki anajiuliza, sasa kumpeleka huyu mbwa ndani ndo nipewe zawadi, kuna nini? Lakini Seo anashtuka, huyu mbwa ni Gwiju, mbwa anayekamata wezi wa nafsi ambaye mwanzo alikuwa kwenye chungu. Master wangu Seogyong miaka ya zamani alimtumia Gwiju kukamata wezi wa nafsi waliokuwa wanatumia jiwe la barafu. Hiyo stori naifahamu, lakini chungu chake sikilivunjika na sasa hivi hana uwezo tena. Ni kweli, lakini chungu kilipovunjika nilimhamishia Gwiju ndani ya mbwa. Malikia anashtuka, mbwa anayekuja humu ndani ni Gwiju. Ha, kumekucha. Gwiju anakuja mfanyakazi kwa Malikia, anatetemeka mikono. Tunafanyeje? Kwani wezi wa nafsi wapo wangapi humu ndani? Tupo zaidi ya 10. Mmeshamwambia Jinmu, nimemtuma mtu, kwa hiyo anakuja sio muda. Huku Jinmu anakuja na vikosi vyake, anatakiwa kuwahi haraka sana kabla mambo hayajaharibika. Na Jang Yuki bado yuko njiani na Gwiju. Mkutano wa leo ni wa amani kati ya Songrim na familia ya kifalme. Prince amekuja kuwaalika yeye mwenyewe kwa heshima, lakini mnaleta mbwa bila ruhusa ya mfalme. Mfalme ametupa ruhusa, na Gwiju kwa sasa hivi hawezi kumdhuru mtu maana yuko ndani ya mbwa. Kwa hiyo hawezi kumdhuru hata mwizi wa nafsi. Kwa sasa hivi anabweka tu. I say, Master Lee ni noma sana, anatengeneza hofu humu ndani. Huku Yuki akiwa njiani, ghafla mbwa anaanza kuwabwekea wafanyakazi. Sasa Yuki anagundua hawa wote ni wezi wa nafsi, ina maana humu ndani wapo wengi sana. Sasa mbwa anabweka kwa sauti, Malkia anasikia na mfalme naye anasikia. Jamani, mnasikia? Ina maana kuna mwizi wa nafsi ndani ya nyumba yangu? Ndiyo maana yake. Sasa mbona mmesimama tu hapo? Nendeni uko nje mkamkamate. Nimeshakwambia hii ni zawadi yako. Nitamwacha hapa muendelee kuishi naye kila siku. Atakusaidia kukamata wezi wa nafsi wote waliojificha humu ndani. Mtoe hapa, hatumtaki. Unaleta mbwa mahali patakatifu. Kwa nini mnakosa adabu? Mfalme tayari anaumwa na mawazo na stress, mnamleta na mambo ya ajabu ajabu, ujinga. Lakini mama, sisi ndo tumewaalika kuja hapa. Nyamaza, hii haikuhusu. Wanafunzi wa Chonbugwani ndio wanalinda jumba la kifalme. Kama kuna wezi wa nafsi ndani ya jumba la kifalme, wao ndio watawakamata. Hatuna haja kuletewa msaada au mbwa sijui kutoka huko Songrim. Au ndo mpango wenu mmepanga leo mje kutuzalilisha hapa ndani? Mfalme anashangaa, mke wake amewaka hatari. Anamwambia mfalme azuie. Mfalme kachoka, sijui ameelewa, lakini Master Lee ameshaelewa. Huku Jang Yuki bado anakuja, lakini anapofika hapa anavamiwa na wanafunzi wa Chonbugwan. Alafu mbwa anaanza kuwabwekea hatari. Wote hawa ni wezi wa nafsi. Alafu anaingia Jinmu mwenyewe. Hii ni zawadi ya Master Lee kwa mfalme. Niruhusu nipeleke. Nimeambiwa natakiwa afike ndani salama. Lakini Jinmu anamcheka tu, alafu anasogea karibu anamwambia, kumbe basi ingia ndani salama tuone, muweni huyu mbwa haraka. Sasa Yuki anakumbuka maneno ya Master Lee, ndio anaelewa sasa alimaanisha nini aliposema ukiweza kumleta humu ndani na kupa zawadi. Alijua tu hawa wauni lazima watamzuia. Anachomoa upanga, anatakiwa kumlinda Gwiju kwa hali na mali. Yuko mmoja dhidi ya hawa wengi, kwa hiyo wanamgusagusa maana ni wengi sana. Lakini Yuki naye kwa sasa hivi ni mashine. Mfalme, Jinmu nimefika, nimekuja kuwatoa hawa wapuuzi wasiokuwa na adabu. Mfalme ndio amenialika na bado wakubwa tunaongea. Jinmu, hii haikuhusu. Nani amewaruhusu kuleta mbwa humu ndani bila ruhusa? Au umechanganyikiwa? Nyamaza. Jinmu anamtesti Master Lee, lakini hapa hawezi hata kidogo. Anazuia kombora la Master Lee, anajifanya mjuaji. Kitu inafinywa. Tulia mtoto mdogo, wakubwa wanaongea. Watu hawaamini macho yao. Jinmu katulizwa ndani ya sekunde chache tu yani, bila kutoa jasho. Walinzi mnasubiri nini? Mzuieni huyu mtu. Panga zinachomolewa ndani ya jumba la kifalme. Baba, naomba uwazuie wote wawili, tusije kuharibu uhusiano wetu na Songrim. Hapana, wametuletea madharau, lazima tupambane nao. Baba, mfalme. Mfalme anafanyaje hapa? Na waamuru, acheni. Jinmu ndo anaachiliwa, kapigwa bila hata Master Lee kusogeza unyayo. Huyu mzee ni hatari mwisho. Jinmu amemaindi lakini hawezi kufanya kitu.
Huku Yuki bado anapambana, lakini wanaambiwa waache na Gwiju bado ni mzima. Master Lee, nimekuita kwa amani tu, mbona unanishtua tena? Naomba unisamee mfalme, lakini kama jiwe la barafu likirudi, machafuko makubwa yatarudi tena. Jiwe la barafu nasikia ndo huwa linatumika kutengenezea unga wa kutolea nafsi. Kuna mtu ameanza tena kutengeneza vitoa nafsi. Jiwe la barafu limerudi tena duniani. Siri imefichuka mbele ya mfalme. Master Lee anafanya makusudi kabisa. Kwa hiyo lipo wapi? Kwa nani? Nadhani lipo kwa wale waliokuwa wanamtumia Naksu. Niliambiwa Master Seogyong aliliangamiza jiwe la barafu miaka 200 iliyopita, lakini naona kumbe lilifichwa ndani ya Songrim. Inawezekana alisema uongo, lakini kurudi kwa jiwe la barafu kuna maanisha kurudi kwa mtu mwingine kama Master Seogyong. Master Seogyong si alizaliwa na nyota ya kifalme, lakini hakuwahi kuwa mfalme. Unamaanisha kuna mtu mwingine amezaliwa na nyota ya kifalme? Master Lee anasema jiwe la barafu lina nguvu sana. Kurudi kwake kunaashiria pia kurudi kwa machafuko kama ilivyokuwa miaka 200 iliyopita. Kwa hiyo kama limerudi duniani, lazima atokee mtu mwenye nguvu sawa sawa na jiwe la barafu kama alivyokuwa Master Seogyong, na mtu huyo ndiye atakayezuia machafuko, maana duniani lazima kuwe na balance ya mazuri na mabaya. Usijali mfalme, na maanisha huna haja ya kuwa na wasiwasi. Natumaini kujua hili kutakupa amani. Asante sana Master Lee. Basi mimi naondoka. Kwa kuwa umekataa zawadi yangu mfalme. Gwiju, ngoja niondoke naye. Mfalme, fanya unavyotaka. Malkia anatamani Gwiju auawe tu, maana anaweza kuharibia mipango yao baadaye. Haya, Master Lee anaondoka zake. Hawa kwa leo wamepona. Wanapotoka nje, Yuki anawazuia. Subiri, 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 subiri. Mbona mnaondoka tena? Nimeshapata ninachotaka. Master Lee tayari amegundua mfalme yupo salama, lakini malkia hayupo salama. Wamejitokeza baada ya kuwatishia. Haya, Master Lee anaenda kwa mbwa wake, lakini Yuki amemind. Ameumia kwa ajili ya mbwa, alafu Master Lee anamjali mbwa tu. Hey, umeumia? Hiyo ni damu yangu. We Master una... Anashtuka, kumbe damu imemtoka nyingi. Master Lee anainuka, anasogea karibu. Kwani panauma? Yuki kazi anayo, maumivu kila siku. Haya, inakuja taarifa kwamba Crown Prince anaomba kuonana na Master Lee. Wakati huo Jinmu amekasirika. Yaani hawa wanafeli, kwa nini wamempa taarifa kwa kuchelewa? Madamu anadai hakujua mambo yangekuwa mabaya hivi. Jinmu anatoa onyo kali, kama akifanya tena huu uzembe atawachinja yeye mwenyewe, maana hawana faida. Eti mtu mwenye nyota ya kifalme kama Master Seogyong. Kumbe ameelewa somo. Upande wa pili, Mudoki leo anaruka ukuta kuingia nyumbani kwa kina Changyuki. Huku ndani Madam Kim ana pressure juu juu. Anajiuliza inakuwaje? Anageuka hivyo anashtuka, ni Mudoki yupo ndani. Binti anasogea karibu, anamnyamazisha. Mbona unaogopa? Au kweli unaamini nimeua mtu? Sikia, twende ndani. Wanaingia ndani wazungumze vizuri. Unataka nini? Au unataka nguo zako utoroke? Hapana, nataka msaada wako. Nimeambiwa nikikuona tu nikukamate. Mudoki, haujaua si ndio? Sio mimi. Sasa kwa nini ulikimbia? Sikuwa na namna. Mudoki, eti kuna siri kubwa unayoificha. Ukimya huu unamaanisha ndio. Young Master Yuki anaijua siri yako, na tena ukimya huu unamaanisha ndio. Mudoki, naomba utorokee mbali. Kama ni pesa nitakupa za kutosha. Toroka mbali, usirudi tena hapa. Siwezi. Siwezi nikaondoka nikamwacha Young Master Yuki hapa. Sasa kwa nini? Naomba unielewe. Sitaki Young Master aingie kwenye matatizo. Kama unataka kumsaidia, nisaidie mimi. Tayari umeshamkimbia mwalimu wa Songrim badala ya kujieleza kuongea naye. Mimi nakusaidiaje? Nisaidie kumkamata muuaji. Naona anawaua watu wote wanaomfahamu nje ya nyumba ya kina Yuki. Soi ameshafika na muuaji, anamwambia muuaji ajifiche kwenye kona, asubirie atamletea mtu wa kumuua. Kuna mtu anaweza kuwa shahidi wangu akanisaidia. Nani huyo? Lady Yeoni. Nilikutana naye hotelini. Kale kabinti katakubali kukusaidia kweli? Madam Kim, wewe nisaidie tu kuingia Jinyowon. Jinyowon. Basi na hiyo ndiyo plani, waende pamoja kwa Lady Yeoni. Haya, sasa Mudoki anapotoka anakutana na Soi. Soi anajifanya ni kipofu, anaomba msaada Mudoki amwokotee fimbo yake. Hapa Soi anampima Mudoki kama anamjua. Asante. Unaweza ukaniambia hapa nipo wapi? Ah, hii ni nyumba ya Gwanju wa Chombugwan. Ah, kumbe. Asante. Basi Soi anaondoka na Madam Kim ndo anatoka nje.
Kwa hiyo safari inaanza kuelekea Jinyowon. Lakini Soi bado anajiuliza inakuwaje Mudoki anaona na ameshindwa kunitambua? Anarudi kwa muuaji, msaidizi wa Jinmu, anamwambia waondoke tu, alikosea, hamna mtu wa kumuua. Mtaalamu ameshakuwa mtumwa wa Soi. Upande wa pili, najua uliuchukua upanga wa Naksu, kuna uwezekano ukanipatia. Baada ya kuzungumza mengi, hilo ni ombi la Master Lee kwa Crown Prince. Ndani ya Jinyowon, Lady Yeoni anaongea na Kasuku kuhusu mpango wake wa kwenda kwenye maonyesho na Dongu, na muda huo huo anaingia Mudoki. Umenishtua, unataka nini? Nimekuja hapa kukuomba msaada. Msaada? Staki, hata usemaje, siwezi kukusaidia wewe. Nimesingiziwa nimeua. Nini? Unaweza ukanisaidia ukamwambia Master Park Jin kwamba tulionana kule hotelini. Yaani nimwambie baba mkwe nilikuwa sehemu kama ile, tena usiku, labda niwe chizi. Wewe ndio msaada wa mwisho. Naomba unisaidie. Staki. Nimemwambia Dongu nimenunua tiketi za gharama. Sitaki ajue nimenunua tiketi za mtaani. Aibu yako itakuwa ni ya muda mfupi, lakini mimi naweza kufa kwa hii kesi. Mama akigundua ataniua. Hawezi kumuua mtoto wake na wewe bana. Kwa nini unanifokea? Hautaki msaada? Kumbe naenda kukusemelea kwa mama yako kila kitu, alafu namwomba anisaidie yeye. Unaenda kwa mama? Si yule pale. Madam Kim anajifanya ameleta zawadi tu ya kirafiki, kumbe ndo anamsaidia Mudoki azungumze na Yeoni. Sasa Mudoki anataka kwenda. Subiri, nahitaji kujifikiria. Hebu nifuate. Yeoni anambeba Mudoki mpaka ndani ya chumba, anamuomba amsubirie humu asitoke. Mamake anamuita, abe mama, nakuja. Sasa anamfungia humu ndani, lakini hiki ni chumba cha Buyen. Anaiona picha, lakini hawezi kutambua huyu ni nani. Mezani hapa kuna vitambaa vile vya kujifunika machoni. Anaposhika kimoja, ghafla anahisi kitu kama kizunguzungu hivi. Kumbuka Buyen ndio Mudoki. Huku Madam Jin amepewa zawadi ya chungu cha maua na Madam Kim, na anasema anaenda kukiweka chumbani kwa Buyen, maana kina mashimo ya kusambaza harufu nzuri kwa chini. Lakini Yeoni tumbo joto. Kumbuka amemwacha Mudoki chumbani kwa Buyen, kwa hiyo huu ni msala. Wanafika chumbani, wanamkuta Mudoki amevaa kitambaa usoni. Mama anashtuka, sura ya Buyen inakuja kabisa. Unajua wengi wanamfananisha Mudoki na Buyen, lakini tatizo ni kwamba Mudoki anaona. Anapojifungua kitambaa, mama ndo anashtuka sasa, anamfuata, anampokonya kitambaa na kumtia kofi. Mama huwa hataki kabisa mtu aguse vitu vya Buyen. Madam Kim anamuinua Mudoki alafu anamwombea msamaha. Anasema kwamba itakuwa ni bahati mbaya tu amepotea chumba. Mudoki naye anaomba msamaha, huku Yeoni anamwomba Mudoki asiseme kwamba yeye ndo amemweka humu chumbani, maana moto wake sio poa. Na kuahidi nitakutetea na kuomba. Yeoni, waambie wafanyakazi waje wasafishe tena chumba. Sawa mama. Haya, Madam Jin kampiga kofi mwanae pasipo kujua. Upande wa pili, leo Soi anatambulishwa kwa baba yake mpya, lakini anashangaa baba yake mzazi Buyen anakubalije kumchukua mtoto feki? Mimi sio baba yake mzazi na Buyen. Baba mzazi wa Buyen ni mtu mwingine. Mzee anakabidhisha ule mnyoo kwa Jinmu, na Jinmu anasema ili ukubaliwe kuwa mtoto wa Jin Family lazima ufungue mlango wa Jinyowon, na ili uweze kufungua ule mlango lazima uwe na damu ya Jin Family ndani yako. Hicho ni kitu gani? Ni mnyoo wenye damu ya binti kutoka Jin Family. Sasa kumbe hii ndio ilikuwa plani yao tokea mwanzo. Hii ndio njia wanaotaka kutumia kumdanganya Madam Jin. Hiyo ni damu ya Lady Yeon, binti yangu kipenzi. Kwa hiyo mnataka kufanya nini na huyo mnyoo? Nipe mkono wako. Nasema nipe mkono wako. Mnyoo unatakiwa kuwekwa ndani ya mwili wa Soi. Hii ndiyo hatua ya mwisho ya maandalizi ya kumwandaa Soi kuwa Buyen. Mnyoo unaingia ndani ya mwili na binti anausikia unavyotembea, unauma ile mbaya, lakini si aliyetaka mwenyewe, lazima alipie. Jinmu anasema kimoyomoyo kwamba huu mnyoo nisipoulisha uchawi utaanza kumtafuna Soi. Kwa hiyo kama Soi akijaribu kumsaliti au kutoroka, basi lazima atakufa. Kile ni chumba cha binti yake aliyekufa miaka 10 iliyopita. Alifia kwenye maji, lakini Madam Jin bado anaamini atarudi. Kwa hiyo wewe msamehe tu. Lakini binti yake alikuwa ni kipofu au? Ndiyo. Sasa Naxo anajiuliza, mmiliki wa huu mwili pia alikuwa ni kipofu? Inawezekana ndo muhusika mwenyewe au ndo sababu nilijihisi vile niliposhika kitambaa. Haya, wakati huo Sangho anafika. Hapa amemfuata Mudoki. Upande wa pili, Changyuki akiwa na Seo na Dongu wanakuja wanafunzi kumuita, wanasema anatakiwa aende peke yake. Peke yangu? Kwa nini? We twende. Wanamchukua Yuki mpaka chumba cha siri. Anauliza kwani kuna nini? Lakini hawa wanafunzi wanakataa kumwambia chochote zaidi kwamba asubiri mwalimu anakuja. Mmemfungia Young Master Yuki, kwani amefanya nini?
Hata mimi sifahamu. Seo, Mudoki hawezi kumuua mtu, si ndio? Naweza kwenda kuziona maiti. Seo anakuja kuangalia maiti, anataka kufanya uchunguzi. Sangho anasema hawa watu wameuawa na mtu mwenye uwezo mkubwa, haiwezekani akawa ni Mudoki. Lakini Seo anaiona tatuu na anamkumbuka huyu mtu walipigana kule sokoni. Kumbe ndio hawa, unawafahamu? Nilipigana nao siku za nyuma sokoni. Wakati huo anaingia Juwol. Sangho anamuuliza kulikoni, na Juwol anasema walinzi wangu wawili wameuawa. Haya, upande wa pili Donggu anakutana na Yeoni. Anamwomba sana Yeoni amsaidie Mudoki wala asione aibu. Kwa hiyo binti anakuja kwa Master Park Jin kumwambia ukweli wote kwamba ni kweli alikutana na Mudoki kule hotelini. Lakini mimi huwa siendagi pale. Najua tuliongea kidogo, alafu Mudoki akaenda ndani na muda huo huo ukaingia mwalimu. Nikajificha maana sikutegemea kukuona sehemu kama ile mwalimu. Najua kwa ninavyoona Mudoki hawezi akawa amewaua watu wote wale kwa muda mfupi vile. Kuna binti alienda kumtafuta Mudoki kwenye dangulo akadai ametokea Jinyowon. Juwoli anaamini binti huyo anaitwa Soi. Nilimwona binti mmoja anachukuliwa na wale wahuni. Naamini kwa namna moja au nyingine huyo binti Soi anahusika. Huyu Soi hatumjui, ni tapeli, lakini Mudoki hana hatia. Sawa. Hata mimi siamini kwamba Mudoki ndo amewaua hawa watu. Nilijua tu, unajua Mudoki hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo anko, Mudoki na Jang Yuki waachie. Nimewafunga kwa sababu kuna swali nataka kuwauliza. Kwa hiyo msijali, mnaweza mkaenda. Basi wanainuka wanaondoka na kumwacha Park Jin peke yake. Lakini ni swali gani analotaka kuwauliza? Sasa kwanza anakuja kwa Jang Yuki. Mudoki ameua mtu. Yuki anasema nini hapa? Amemuua mtu anayejua maisha yake ya nyuma. Kwa hiyo niambie, wewe na Mudoki mnaficha siri gani? Jibu lako likitofautiana na Mudoki, sitakutoa humu, na Mudoki anakufa. Hapa Jang Yuki anafanyeje? Anasema nini? Na upande wa pili kwa Mudoki anamwambia Yuki ameniambia siri yako, kila kitu, na wewe ukiniambia ukweli nitakuacha hai, lakini ukisema tofauti na alivyosema Yuki utakufa. Sasa anawatega, anataka kujua siri yao ni ipi. Yuki anawaza kama angekuwa anajua Mudoki ni mwizi wa nafsi asingepoteza muda wake kuniuliza. Mudoki naye ameshagundua huyu mzee hajui kitu, anajaribu kutuchota. Sasa ni kitu gani waseme ambacho kitafanana? Siri ambayo ni siri ndiyo, lakini haina madhara makubwa kama ikigundurika. Nitakwambia ukweli, nitakwambia siri yangu. Mzee baada ya kutoka anaulizwa, vipi Mudoki na Jang Yuki waachiwe huru? Wamesema nini? Wamesema kitu kimoja. Wote wamesema kitu kimoja. Sasa Park Jin anakuja kuonana na Master Yeo. Anaulizwa, vipi uchunguzi wako? Ni nini ambacho walikuwa wanakificha? Wale watoto wameniambia siri iliyonifunga mdomo, wamenionyesha kitu kimoja. Sasa alipowauliza haya maswali, kumbe Yuki na Mudoki wote walitoa kito na wakasema wanapendana. Yaani Yuki anampenda Mudoki na Mudoki anampenda Yuki. Mwalimu akachoka. Nimemwambia siri ambayo ni kubwa lakini haiwezi kuniua. Hata hivyo, hakuna sheria inayomkataza mfanyakazi kumpenda masta wake. Ni kweli, yaani waniue kisa nimesema nakupenda mpaka kifo? Ndio umesema hivyo, unanipenda mpaka kifo? Nimedanganya ili aniamini. Sikuwa na chaguo. Haukuwa na chaguo zaidi ya kusema unanipenda mpaka kifo. Sahau, usiweke tena maisha yako hatarini kwa sababu ya mapenzi. Kama ikitokea tena maisha yako yako hatarini, achana na mapenzi, angalia usalama wako wewe kwanza. Hii ni amri kutoka kwa master wako. Master, vipi kama siogopi kifo? Ndio utaniruhusu nikupende? Nilikwambia niko tayari kwa lolote. Kwa hiyo nitaendelea na nilichokisema, na wewe endelea kunipenda mpaka kifo. Haya bana, mapenzi upofu. Basi mimi nisiseme sana, maana hii ilikuwa ni episode ya 15, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 16. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.